Haleluya. Ni siku njema tena Baba Mungu ameifanya siku leo. Bwana ametupa uzima tena, na hivyo kama kawaida yetu, kabla siendelea, naomba inua mkono wako pale ulipo, nifuatishe maneno haya. Sema, lakini watu wamjua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Lakini watu wamjua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi namjua Mungu wangu nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Amen. Nakukaribisha tena siku nzuri ya leo ili kuungana nami katika neno la uzima siku ya leo. Na leo nitahubiri kwanza kutoka kitabu cha Marko mlango wa kwanza mstari wa 35. Marko mlango wa kwanza kuanzia ule mstari wa 35. Na hubiri ujumbe huu kwamba Yesu Kristo yeye ndiye mfalme. Baba Mungu, nakushukuru kwa jina Yesu Kristo aliye hai. Asante mfalme wa falme. Baba, nakushukuru siku nzuri leo. Ninaomba napokwenda kusikia neno la uzima, nitumie mtumishi wako Bwana ili kunena neno lako uzima kwa watu wako. Ninamwombea kila mmoja ambaye Mungu anakwenda kusikia ujumbe huu. Roho wako Mtakatifu amguse pale alipo, usemezane kila mmoja mfalme mbinguni. Nitumie mtumishi wako Mungu uliye mkuu sana, kwa jina Yesu Kristo aliye hai, pale uliposema amen. Marko mlango ule wa kwanza. Marko mlango ule wa kwanza, mstari wa 35. Neno la Mungu nasema, hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Narudia, Marko 1:35. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Amen. Kwa leo nataka tukumbushane juu ya maombi. Na hapo juu ya maombi, ujumbe ni huu: Yesu Kristo ndiye mfano bora wa pekee juu ya maombi. Yesu Kristo ndiye mfano bora wa pekee juu ya maombi. Najua mpendo, najua baada ya maombi, maombi ni mazungumzo kati ya wewe na Mungu wako, ni mazungumzo kati ya mwanadamu na Mungu. Kuna tanzo nikukumbushe kwamba uone unapozungumzia maombi ni ile hali au ni kitendo kile ambacho wewe unaongea na Mungu wako. Wewe unachukua haja zako na kuzipeleka mbele ya Mungu, au kuchukua mahitaji yako kuyapeleka mbele ya Mungu wako. Na mimi nakwambia kabisa, Mungu anataka asikie maombi yetu. Mungu anataka aongee na wewe. Mungu anataka anene na wewe. Wewe ni mtoto wa Mungu na Mungu anataka asikie maombi yako. Na siku leo nataka tujifunze kutoka Kristo mwenyewe ambaye ni mfano ulio bora wa mtu ombaye, mfano bora wa maombi. Haleluya. Nasema kwamba narudia, nasema hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Huyu ni Yesu. Anachukua jambo la kwanza kabla ya yote kuomba. Haleluya. Anaamka alfajiri, biweza kwamba mapema sana akaondoka ili aende kuomba. Nataka nikwambie, huyu ni Yesu Kristo, mwana Mungu aliye mwokozi wetu. Lisha kwa Mungu, lisha kwa Bwana, lisha kwa Mwokozi, bado anaamka mapema sana ili aweze kuomba. Haleluya. Maombi ni muhimu. Mkristo wa kweli uliyemfahamu Kristo, uliyekombolewa, nataka nikwambie huwezi kaishi maisha haya bila maombi.
Kristo mwenyewe anaamka alfajiri mapema sana, jambo la kwanza ni kuomba. Anataka aombe, anataka azungumze. Hatuna mfano ulio bora zaidi wa kuomba kumpita Yesu Kristo. Kristo mwenyewe ndiye mfano bora wa kuomba. Haleluya! Kwa anasema kwamba ni mfano bora. Mpendwa, kabla siendelee mahali hapo, naomba ujue maombi iwe ni sehemu ya maisha yako. Maombi uwe ndio mtindo wa maisha wewe uliamini. Maombi, kuzungumza na Mungu, kuomba, fanya ndiyo mfano. Kwanza, jambo la kwanza ambalo naona Kristo alifanya, kwanza aliomba kabla ya kwanza huduma yake. Haleluya! Kabla hajaanza huduma yote hapa duniani, Yesu aliomba. Kabla hajatoka na kwanza kuhubiri na kufundisha na kutenda miujiza, Kristo Yesu aliomba, aliomba kwanza. Nataka nikuonyeshe kwa kabla ya mambo yote, kabla ya kufanya jambo lote, huduma yote ulionayo, lazima tuombe. Kristo aliomba kabla ya kuanza huduma. Unaposoma katika ile Mathayo mlango wa 4 mstari ule wa kwanza, tunamwona Kristo anaomba kabla hajaanza huduma. Mathayo 4 mstari wa kwanza na wa pili. Nasema kwamba kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Kristo Yesu amejawa Roho kabla hajaenda kuanza huduma, akapandishwa, akaongozwa na Roho Mtakatifu, akaenda nyikani ili aombe. Haleluya! Kabla hajaanza huduma anaomba. Kabla hajatoka na kwenda kufanya huduma yake, kuhubiri, kufundisha, kutenda miujiza, Kristo Yesu anaenda anaomba. Nataka tujifunze kwake mpendwa, bila nguvu ya Mungu, bila kumtafuta Bwana, bila kuomba, mpendwa, hatuwezi. Yesu anatoka anaenda kuomba, anamtafuta Mungu ili Mungu aachilie uweza, aachilie nguvu zake, aachilie maelekezo yake, aachilie direction zake kwa ajili ya huduma ambayo Kristo anaenda kuifanya. Nami nakwambia hebu tujifunze kwake. Yeye kabla hajaanza huduma aliomba, alimtafuta Mungu, alimhitaji Mungu, alihitaji uwezo wa Mungu juu yake, alihitaji maelekezo ya Bwana, alihitaji neema ya Mungu iwe juu yake. Ndiyo maana akafunga kaomba, anamhitaji Bwana kabla hajatoka na kwenda kuhubiri. Na mimi nikwambia, hebu tujifunze toka kwake. Yeye aliomba kabla ya kuanza huduma. Kwa mpendwa, kabla hujaanza huduma yoyote ile, hatuwezi kufanya huduma bila Mungu. Hatuwezi kufanikiwa katika huduma yoyote ile. Kwanza tumtafute Bwana ili atupatie uwezo, atupatie nguvu. Haleluya! Atilie neema yake juu yetu, achie maelekezo katika huduma. Kristo Yesu anaamua kumtafuta Mungu, anaomba, anaamka alfajiri mapema sana ili amtafute Mungu. Kabla hujafanya chochote kile, kabla hujaanza siku, anza na Mungu, mtafute Bwana mpendwa. Kabla hujakimbilia kwenye biashara zako, kabla hujakimbilia kwenye ofisi yako, kabla hujakimbilia kwenye kampuni yako, kwenye huduma yote ile, kwenye masomo yako, chochote kwenda kufanya, anza na Bwana. Kabla ya jambo lote hujaanza kufanya, omba kwanza, anza siku na Mungu. Kristo Yesu alianza siku, aliomba mapema sana, alimtafuta Bwana. Namna kuambia leo mpendwa, kama unahitaji mapambazuko ya baraka ya siku yako, anza na maombi. Kama unataka mapambazuko ya ushindi ya siku yako, anza na maombi. Kama unataka mapambazuko ya ushindi kwa shughuli zako, kwenye biashara zako, anza na maombi. Kristo alianza na maombi. Haleluya. Huyo ni mfano mzuri wa kuomba. Jambo lingine, Yesu Kristo aliomba kila siku. Haleluya. Si kwa sababu alikuwa anaanza huduma, lakini akaendelea kuomba kila siku. Unaposoma katika hiyo Marko mlango wa 6 mstari wa 46 pale, Marko mlango wa 6 ule mstari wa 46, huyu Yesu Kristo aliomba kila siku. Marko 6 na ule mstari wa 46.
Hata alipokwisha kuagana nao akaenda zake mlimani kuomba. Haleluya! Yesu ameagana na wanafunzi wake, yeye anapanda mlimani kwenda kuomba. Kristo aliomba kila siku. Maombi ni napaswa tuombe kila siku. Kwani tuombe kila siku? Kwani Kristo aliomba kila siku? Nataka nikwambie, Kristo aliomba kila siku ili kupokea nini? Uisho wa kiroho, uisho wa nguvu za kiroho, uisho wa kiroho chako, uisho wa kiroho chetu. Kunahitaji tuombe kila siku. Maombi yanatupatia nguvu ya kuishwa kila siku. Haleluya! Mpendwa, unahitaji kuishwa kiroho kila siku. Kwa unapoomba kila siku unapokea uisho wa nguvu za kiroho, unauisha renew, unapokea renew ya kiroho chako. Maombi yanatuuisha, maombi yanatutia nguvu. Haleluya! Unapozungumza na Baba, nataka kwamba si kwa ajili ya mahitaji tu, kiroho chako kinahitaji kuuishwa kila siku. Uisho huo upata kwa njia ya kuomba. Haleluya! Kristo alimhitaji Mungu, alihitaji uishwa kila siku. Nimejifunza kabisa, unapoomba kila siku kiroho chako kinauishwa. Maombi yana nguvu ya kuuisha kiroho chako. Maombi yana nguvu ya kuinua kiroho chako. Kwa hiyo omba kila siku. Unapoomba kila siku, maisha yako ya kiroho yanauishwa. Haleluya! Maisha yako ya kiroho yanauishwa, mpendwa. Kristo anasema hata alipokwisha kuagana nao akaenda zake mlimani kuomba. Haleluya! Anauisha kiroho chake. Na mimi nakwambia maisha yetu ya kiroho yanauishwa kwa njia ya maombi. Maombi yana nguvu ya kuisha kiroho chako. Ukiacha kuomba, mpendwa, nataka nikwambie kiroho chako kinapungua nguvu. Na unapoomba unapata uisho nguvu. Mungu anauisha maisha yako ya kiroho. Omba kila siku. Kristo aliomba kwa kuwa alimhitaji Mungu, alihitaji kuisha nguvu zako. Na katika Luka 3:21 inasema hivi, Luka 3:21 pale, Luka 3:21 neno la Mungu linatuambia hivi: ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa na Yesu naye amebatizwa naye anaomba, mbingu zilifunguka. Kristo alikuwa anaomba, anaomba. Narudia, maombi yanauisha nguvu zako za kiroho. Maombi yanauisha, haleluya, maisha yako ya kiroho. Yana nguvu ya kuisha maisha yako ya kiroho. Omba, omba kila siku mpendwa. Omba kila panapoitwa leo, utauishwa na Bwana. Omba kila panapoitwa leo, Mungu atakuisha. Kuna uisho katika maombi. Tunapata nguvu ya kuishwa kiroho chetu kwa njia ya kuomba. Haleluya, aliomba. Ukisoma katika Luka pia 6:12, Luka 6:12 nasema hivi: ikawa siku ile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu. Haleluya. Narudia. Ona hapo katika Luka 6:12, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu. Huyu ni Yesu. Anakesha, anaomba, anauisha kiroho chake. Nami nakwambia leo, maombi yanauisha nguvu zako za kiroho, yanauisha nguvu zako za kiroho. Omba, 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 omba kila siku. Nataka niwaambie, maombi yana nguvu ya kuisha maisha yetu ya kiroho. Ukitaka uone jitu la kiroho, ukitaka uone jitu la kiroho linalogusa Mungu, augusa maisha ya watu katika kizazi chake, ni mtu mwenye maombi, mtu ambaye anaomba. Nami nakwambia siku ya leo mpendwa, ili uwe na nguvu za kiroho, uishi nguvu za kiroho, lazima uombe. Yesu Kristo aliomba kila siku, aliisha nguvu zake za kiroho. Na mimi nakwambia mpendwa uliyepo leo, mtakatifu, Mkristo, halo, hauwezi bila nguvu za Mungu. Maombi yatakuisha, maombi yanauisha, maombi yanakuinua, maombi yanaimarisha kiroho chako. Kwa hiyo omba. Kristo aliomba kila siku, naweza kwamba hata akawa anakesha. Kuna mwingine naposikia habari za mkesha nikamwambia jambo ambalo Unaona gumu sana. Nisikilize, uwe na shauku ya kukesha. Halo, uwe na shauku ya mkesha. Au nikuulize, toka yanze Januari hii Januari 2026 mpaka leo umekesha mara ngapi? Umekesha mara ngapi? Kristo Yesu anaenda mlimani, anakesha, anakesha usiku kucha, anaomba. Mpendwa, anaomba na aliomba kila siku ili apate uishi wa kiroho. Nami nakuambia leo, wewe mwanadamu, wewe Mkristo, wewe mtumishi, wewe mtu wa Mungu, omba kila siku. Maombi yatakuisha. Kuna nguvu ya kuisha. Maombi yana nguvu ya kutuisha kiroho. Omba kila siku upate uisho wa kiroho chako. Yesu Kristo aliomba, aliomba, haleluya, ili auishwe. Nami nakuambia leo, mimi na wewe napaswa tuombe, maana kwa njia ya kuomba napokea uisho wa kiroho chetu. Maisha yetu yanauishwa, yanafanywa upya kwa njia ya maombi. Haleluya, yanafanywa upya kwa njia ya maombi, na Mungu ni mwaminifu. Luka 9:18 inasema hivi, ikawa alipokuwa akisali kwa faragha, wanafunzi wake walikuwapo pamoja naye, akawauliza, je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani? Huyu anaomba. Yesu anaomba, aliomba. Nabarikiwa sana Yesu Kristo. Wapendwa, mwanzishi wa imani yetu Yesu Kristo, mwokozi wetu, aliomba, aliomba kila siku. Kuna uishi wa kiroho. Ukihitaji uishi wa kiroho chako, omba, omba kila siku. Hesabu kila siku yako ni siku ya maombi. Mungu anapatia uhai, hesabu ni siku ya maombi. Anza na maombi asubuhi, omba kila siku. Kristo aliomba. Haleluya. Jambo la tatu aliposema Kristo ndiye mfano bora wa maombi ni kwamba pia aliomba kabla ya kwenda kwenye msalaba. Kabla ya Kristo hajapelekwa msalabani aliomba. Haleluya. Aliomba, alimuomba Mungu. Unaposoma katika Mathayo mlango wa 26 pale, Mathayo 26 pale, Mathayo 26 na ule mstari wa 36. Mathayo 26 pale mstari wa 36, Yesu Kristo aliomba kabla ya kwenda pale msalabani. Ule mstari wa 36 unasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemani, akawaambia wanafunzi wake, kesheni hapa hata niende kule nikaombe. Haleluya. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Haleluya, haleluya. Yesu aliomba hata kabla ya kwenda pa msalabani. Kristo Yesu anaomba, anamtafuta Bwana. Mstari wa 39, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala, akamwambia Petro, je, hamkuweza kuomba pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho irazi, lakini mwili ni dhaifu. Nisikilize mpendwa, Yesu anaomba kabla ya kusulubiwa msalabani, kabla ya kuikamilisha ile kazi ya pale msalabani. Kristo aliomba, aliomba. Nami nakuambia mpendwa, kwa nini naomba Kristo? Anahitaji mapenzi ya Mungu, anahitaji neema ya kumwezesha, anahitaji neema ya kumweza kusimama kukamilisha mapenzi ya Bwana, kusudi la Bwana ambalo Mungu amemwitia. Nami nakuambia leo, Kristo aliomba kabla ya kwenda pale msalabani. Halo, omba, omba. Maombi yanakupatia nguvu ya kushinda jaribu. Haleluya! Maombi yanakupatia nguvu ya kushinda jaribu.
Alipoenda alipomaliza maombi, alipotaka mapenzi ya Baba atimizwe, akaona ndiyo sahihi, yuko sahihi, anakwenda kutimiza mapenzi ya Baba. Akasema samkeni, twendeni. Haleluya! Maana ameomba, amezungumza na mbingu. Mimi nakwambia leo, Kristo aliomba kabla ya kwenda msalabani. Yeye ni mfano mzuri bora wa maombi. Omba, mtafute Bwana. Haleluya! Ushindi unatoka kwa Mungu, yeye ndiye ushindi wako. Mpendwa, unapitia jaribu gani? Kuna kitisho gani mbele yako? Hivyo vitisho, hiyo milima, nataka nikwambie inaondolewa kwa maombi. Bila kuomba huwezi kushinda. Haleluya, huwezi kushinda. Tunashinda kwa njia ya maombi. Napokea nguvu toka kwa Mungu wetu kwa njia ya maombi. Maombi yanatuunganisha na Mungu tushinde. Omba. Haleluya, omba. Kristo aliomba kabla ya kwenda msalabani, aliomba na akapokea ushindi. Na nakwambia wewe baba, mimi sijui mbele yako kuna kitisho gani, kuna jaribu gani mbele yako binti, mbele yako kaka, mbele yako baba, mtumishi wa Bwana, kanisa Bwana, ushindi unapatikana kwa maombi. Kristo aliomba kabla ya kwenda kusulubiwa pale msalabani. Haleluya, omba. Omba. Kristo Yesu ni mfano ulio bora wa maombi kabla ya kwenda kupokea ushindi. Haleluya, ili apokee nguvu. Haleluya. Sehemu nyingine za kwamba malaika wa Bwana akamtia nguvu. Unapozama na kumtafuta Bwana, iko neema isiyoelezeka kwa maneno ya kawaida, iko neema uko upako kusaidia. Unapoomba, iko nguvu ya Mungu itakuinua. Usiache kuomba. Haleluya. Unapoona kitisho kipeleke mbele za Mungu. Haleluya. Unaona kitisho gani? Peleka mbele za Bwana, mlilie Bwana. Bwana ni mwaminifu, atakutokea. Ninakwambia leo, oh, haleluya mpendwa, mimi sijui jambo gani liko mbele yako. Mwingine iko huduma kubwa mbele yako, mlilie Bwana. Bwana atakusaidia, atakupatia ushindi. Yeye aliyesimama na Kristo Mungu wetu ndiye anasema nasi hata leo. Omba usiache. Haleluya. Aliomba akapata ushindi. Amen. Jambo lingine naposema Kristo ni mfano, jambo la nne nasema Kristo ni mfano bora wa kuomba. Haleluya. Kristo Yesu aliomba kabla ya kuondoka hapa duniani. Naposoma katika Yohana mlango wa 17, Kristo Yesu aliomba kabla hajaondoka duniani. Yesu anatupenda. Ona mfano mzuri wa maombi, usiache kuomba. Yohana mlango wa 17 pale, Kristo kabla hajaondoka duniani aliomba. Ule mstari wa kwanza, Yohana 17:1 anasema maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe. Haleluya, amen. Ukiendelea kusoma pale mbele, Yesu anaomba, analiombea kanisa. Haleluya. Kabla hajaondoka hapo duniani, kabla hajapaa kwenda mbinguni, kabla hajaondoka duniani aliomba. Haleluya. Aliomba, aliliombea kanisa, alikuombea, aliniombea hata mimi, alikuombea hata wewe mpendwa unayeamini na wengine watakaoamini baadaye, wote ameomba, yani maombi ambayo yanadumu mpaka mwisho. Haleluya. Aliomba. Hebu tujifunze kwake. Aliomba Yesu Kristo. Uwe mtu wa maombi mtakatifu, mtu wa maombi. Kanisa ni watu wa maombi. Tumesahau eneo hilo. Tudumu kuomba, tumuombe Bwana. Kristo Yesu aliomba. Mwisho nikwambie jambo la tano, yanaposema Kristo yeye ni mfano maombi. Unaposoma katika ile Warumi 8:34, Warumi 8:34 pale, Yesu Kristo ni wa pekee sana, ni mfano bora wa maombi. Warumi 8 ule mstari wa 34, Biblia inasema kwamba haleluya, ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie bado Kristo Mpaka leo anaomba. Yeye ndiye mfano bora wa maombi. Hata sasa muoni kwa macho, amepaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu mbinguni, na anafanya, anatuombea. Yeye ndiye kuhani zaidi ya kuhani yote ile. Mpendwa, tujifunze kwa Yesu Kristo. Omba, omba, haleluya, omba, omba. Kristo aliomba. Kila uliamini una fursa ya kuomba. Inasikitisha, asilimia kubwa ya watu ndiyo kuombewa sio mbaya, lakini hawaombi. Napenda kuombewa tu. Sikiliza, Kristo ametuagiza tuombe, tuombe. Tunaye kuhani mkuu Yesu Kristo amepaa kwenda mbinguni, anaomba hata sasa, anatuombea, anatuombea. Omba, Kristo aliomba. Omba, Kristo anatuombea mpaka leo. Omba, usiache. Mtakatifu anatuombea mpaka leo, bado anaomba. Nami nimekuambia yeye ndiye mfano mzuri wa maombi. Yeye anatuombea mpaka sasa. Haleluya, haleluya, anatuombea. Na unaposoma katika ile Marko 16:19, Marko 16:19 anasema, basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Na hiyo Warumi anasema kwamba ameketi mkono wa kuume wa Mungu, anatuombea. Yeye ndiye kuhani, ameingia patakatifu patakatifu, anatuombea. Kwa hiyo mpendwa, nakuambia leo Yesu Kristo ndiye mfano bora wa maombi. Omba, usikate tamaa, jiwekee desturi ya maombi katika maisha yako. Na Mungu wetu ni mwaminifu, anatuwazia mema. Kristo hata sasa anatuombea. Nataka nikwambie, jua yuko Kristo anakuombea. Unapoingia kuomba, unaungana naye, anasema kwa ajili yako, usikate tamaa. Maombi ni lazima kwa kila uliamini. Maombi lazima tuombe. Maombi ni upumuzi ya mtu uliye hai. Maombi ni pumuzi ya wewe uliamini. Omba, usikate tamaa. Ndio maana katika Mathayo 7:7 Yesu mwenyewe akasema, ombeni na mtapewa, tafuteni na mtaona, bisheni na mtafunguliwa. Msanasa kwamba maana kila ombaye hupokea, na atafutaye huona, na abishaye atafunguliwa. Haleluya! Na katika Luka 18 mwanzoni pale anasema kwamba imetupasa kumwomba Mungu daima kila siku. Haleluya! Nataka nikuombee wewe mtu wa maombi, Mungu akusaidie muone Kristo aliomba. Ni mfano bora wa kuomba. Mimi na wewe napaswa tuombe, na Mungu ni mwaminifu. Baba Mungu, nakushukuru kwa jina Yesu Kristo aliye hai. Bwana, ninamwombea kila mmoja leo anasikia ujumbe huu. Bwana, gusa maisha yake Bwana, tuinue katika hali ya kuomba. Bwana, sema Baba, tumetetereka, tuinue kwa neema yako. Yule ambaye magoti yamelegea, Bwana, ninamwombea kila mmoja leo awe mtu wa maombi. Pokea neema ya kuomba. Kristo akuwezeshe katika maisha yako kwa jina Yesu Kristo aliye hai, amen.